Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini, kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Magu na kuniacha kwenye wilaya ile ile tarehe 19 mwezi wa 6 2020. Naonyesha jinsi ambavyo ana imani na mimi kubwa kwa sababu ya utendaji wa kazi. Lakini pili, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa sababu viongozi ni wengi, watu ni wengi wenye uwezo, lakini ameonyesha imani kwangu na mimi nitamlipa uaminifu kwa utendaji wa kazi uliotukuka, kwa sababu maelekezo yake mara kadhaa amekuwa akisema, viongozi ninaowateua hakikisheni mnaishi na shida za watu, nendeni kwa watu mkatatue shida za watu, msimamie maendeleo, lakini muwe karibu na watu. Panapokuwa na shida yoyote, wananchi waweze kupumulia kwa kiongozi. Mimi binafsi nimekuwa muumini wa maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mahali popote penye tatizo kwa wananchi na wafikia mahali walipo, lakini pia hata kama hakuna tatizo na kwenda kukaa nao na kuona nini tuweze kufanya katika eneo hilo.
Kwa hiyo ajenda yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwanza amani na usalama ya jiji la Mwanza inakuwepo. Maana panapokuwa na amani kila kitu kinawezekana. Hiyo ndio ajenda yangu ya kwanza. Ajenda ya pili ni kuhakikisha jiji la Mwanza tunaimarika kiuchumi, kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wake. Tunapozungumzia masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, kwenye masuala ya kiuchumi tunaimarisha mifumo ya uwezeshaji wa biashara ili huyu mama ambaye ni machinga, kijana ambaye ni machinga ajue zile taratibu za shughuli zake na kumwekea mazingira yaliyo sahihi. Huyu mama ambaye ni mamalishe kumwandalia fursa za kumfanya afanye kazi vizuri. Huyu mfanyabiashara ambaye ni mkubwa ni kumtengenezea mazingira ya kufanyia biashara. Huyu mwekezaji atakayekuja katika jiji letu la Mwanza kuhakikisha tunaangalia mifumo yetu ya uwekezaji ambayo inampa yeye nafasi, lakini na sisi la Mwanza tunanufaika ili pasiwe na kipingamizi chochote. Jiji la Mwanza tunahakikisha kwamba wananchi wote wa jiji la Mwanza, kila mtu akitaka kufanya shughuli pasiwepo na vikwazo. Hiyo ndio ajenda yangu ya pili. Ajenda yangu ya tatu ni kuhakikisha jiji la Mwanza tunaboresha huduma za jamii kwenye masuala ya maji, ambayo kwa kweli maji ni uhai, kwenye masuala ya elimu, na hasa tunapozungumzia elimu bure, na tukizingatia kwamba mwaka 2022, mwaka 2023 watoto wetu wote walioingia katika kusoma elimu bure wanakwenda kumaliza wengi. Kwa hiyo tutahitaji sekondari kila eneo, tutahitaji high school katika kila eneo, tutahitaji vijana wetu waende high school. Kwa hiyo ni lazima tujipange kuhakikisha huduma za jamii tunaziboresha.
Samizi, mkuu wa wilaya ya Kwimba. Kwanza kabisa nina imani naenda Kwimba, tayari ni wilaya ilikuwepo, sio wilaya mpya. Kwa tafsiri hiyo tayari wilaya ile ina vipaumbele. Kikubwa mimi nitaenda kuongeza chachu ili vipaumbele vya wilaya viweze kufanikiwa. Hilo ndo kubwa. Lakini kipaumbele kikubwa kabisa ili tuweze kufanikiwa ni kuhakikisha basi wilaya inakuwa katika hali ya usalama, kwa maana utulivu na amani, kwa sababu bila hiyo kitu sidhani kama hata maendeleo yanaweza yakaenda. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitaangalia vipaumbele vya wilaya vilivyokuwepo, lakini pia na kuvisimamia na kuhakikisha Kwimba inakuwa Kwimba ambayo wananchi wa Kwimba wanaitarajia. Wana Kwimba, kwanza kabisa naomba ushirikiano wao tuweze kufanya kazi kama timu, kwa sababu tunaenda kutumikia wananchi na hizi kazi ni za wananchi. Hivyo wananchi wanipokee, nina imani nitawafikisha kule ambapo wao wanaota Kwimba yao au Kwimba yetu iweze kufika.
Kipekee kabisa kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kwangu, nami nimwahidi kabisa tunakwenda kufanya kazi. Tunajua nia yake alionayo kwa Watanzania. Tunajua nia yake alionayo kutuunganisha sisi Watanzania na kutufanya kuwa kitu kimoja, especially ukiangalia na katika wilaya yangu ya Sengerema ambayo naenda kuitumikia. Naamini kabisa tunakwenda kufanya kazi, na kama nilivyosema, ninajua sehemu yoyote unapofika, mmeniuliza, najua mtataka kujua kunajipangaje, changamoto, siwezi nikasema chochote kwa sababu naamini kabisa nikifika pale ushirikiano nitakaopata kutoka kwa wananchi Ndio pa kuanzia. Na mimi siku zote huwa nasema changamoto ni fursa. Kwa kama kuna changamoto zozote, maana yake sisi kama viongozi tulioaminiwa, tuliopewa madaraka, maana yake tunatakiwa tukakae na ile jamii iliyopo pale tuweze kuitatua. Naamini tutaenda kukabiliana na zozote zile tutakazo kutana nazo ili kuweza kuiendeleza wilaya yetu ya Sengerema na kuendelea kulitumikia taifa letu kwa uadilifu mkubwa na kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo niwaahidi wananchi wa Sengerema kwamba niko tayari kuwatumikia na nitawapa ushirikiano wangu wote, na mimi ninachowaomba kutoka kwao ni ushirikiano ili kazi iendelee. Mheshimiwa Rais amesema kazi inaendelea na sisi tunaenda kuendeleza kazi.
Ni mkuu wa wilaya ya Ilemela. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka wazima, lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa imani kubwa ambayo ameionyesha kwangu kwa kunipa jukumu la kumsaidia ndani ya wilaya ya Ilemela. Kimsingi nimeripoti na tayari nimeshaanza kusoma changamoto mbalimbali ambazo ziko ndani ya wilaya ya Ilemela, na katika zoezi tulilolifanya leo asubuhi la kupata kiapo, nafikiri yako maelekezo yametolewa na kiongozi wetu wa mkoa juu ya kwenda kushughulika katika maeneo yetu. Lakini pia nimeshakutana na viongozi wenzangu wa wilaya, baadhi yao kwa maana ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Tayari tumeshaanza kuweka mazingira vizuri ya kuanza kazi. Ni imani yangu nitapata ushirikiano kutoka kwa wananchi wa Ilemela, nitapata ushirikiano kwa viongozi wenzangu ambao nimewakuta. Peke yangu siwezi kufanya jambo, lakini naamini kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzangu, basi naamini Ilemela itaenda kuwa mbele katika shughuli za maendeleo, katika usalama, lakini pia katika kila jambo linalohusu wananchi wetu.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.